Toka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Tunaishukuru sana serikali ya Tanzania kwa uwepo wa hapa leo, na pia hatuna budi kumshukuru Mama Samia oye! Bilali oye!
Mama Zakia oye!
Mama Zakia oye!
Oye!
Zanzibar oye! Zanzibar!
Hakuna matata.
Matata! Hakuna matata! Hakuna matata!
Oye, Mama Samia.
Matata!
Kucha hapa, ingawa weather inatuangusha in and out, lakini still watu kama unavyoona hapa. Tamasha limekucha la kuunganisha nchi zote za Afrika kwa kitu kimoja, kujua culture za watu tofauti, kuwa sote ni wamoja. Lina umuhimu mwingi sana tu, maana tunapata kujuana na watoto wetu, kujua nchi tofauti, kuwa sote ni wamoja Afrika. Sisi tunaunga, ndio tupo hapa kwenye tamasha letu la Afrika. Afrika oye! Asante. Zanzibar oye! Mama Samia oye!
Tamasha la leo ni zuri sana, ni la ADF, tunafanya kila mwaka kwa sababu mimi ni mkaaji wa Milton Keynes. Kwa hiyo this time, mwaka huu, kila mwaka time kama hii tunafanya hii tamasha hili. Kwetu umuhimu wake ni kufanya awareness kwa watu ambao hawafahamu nchi za Afrika, watu wa diaspora kukutana, ambao kutoka miji mbalimbali wanaalikwa, wanakuja kukutana. Main thing is watu kuonana, kutambuana, nchi kujuana, kuhusu chakula chao, mavazi yao, na kuna mziki na kuna biashara.
People
Kwa hiyo ni yani siku ambao tunapenda kuonana, to get together sisi wa Afrika.
Tamasha ni zuri kwa sababu linaunganisha watu tofauti kutoka nchi tofauti za Afrika kuwa kitu kimoja, tukajua culture zao, vyakula vyao, lugha yao na mavazi yao.
1, 2, 1, 2. Yeah, check one. Check one.
Hili tamasha linawahusu watu wote kutoka Afrika.
Check, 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 check.
Hili ni tamasha la watu wote kutoka bara la Afrika. Na faida kubwa kwa sababu kama unajua generation zetu hawa wamezaliwa hapa, wamekulia hapa, so wako outside ile culture, hawajui culture zetu.
Sorry about yourself, you see? Hey, hey. So, when the king of Africa comes, you know the king come with some power, right?
Kwa hiyo hii kila mwaka ikifanywa inasaidia kuwa wao kujua culture zetu, wapi tumetoka, asili yetu, hulka zetu, kila kitu.
And the king come with some kind of energy. So when you see the king come, something have to go.